Tumekuwa tukiishi na tukiamini watu wanatupenda kama sura zao na vicheko wanavyotuonesha, lakini sio 100% ni kweli. La, na ndio maana leo tumeona tukuletee tabia hizi, aina tabia za watu wasiofaa kuaminika leo hii. Asante na karibu sana kwenye kipindi chetu. Namna ya kwanza ya mtu ambaye usiyefaa kumwamini ni mtu ambaye unakutana naye kwenye mahusiano, alafu huyu mtu akahitaji mkutane kimwili kwa haraka sana. Mtu wa namna hii ni kumwangalia sana, haitakiwi kumwamini hata kidogo, kwa sababu huende kawa tayari ameshatendwa. Kama ni mwanamke au mwanaume tayari ameshatendwa, anakuwa hayupo kwenye maamuzi yake thabiti, inakuwa ni msukumo tu labda wa hasira na vitu vingine. Hiyo ni moja. Nyingine tena, unaweza kukuta labda kwa mwanamke au mwanaume, kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanamke. Hii inapelekea mwanaume huenda labda akawa anakuhitaji tu kwa akuchezee tu kwa namna nyingine tofauti na hiyo. Na pia ipo sababu nyingine tena. Sababu nyingine huenda labda mwanamke anakuhitaji tu kwa haraka, mkutane kimwili alafu akuelezee matatizo yake. Anakuwa hajakupenda kweli kutoka moyoni. Hiyo ni namna nyingine tena ya kuwepo makini. Hatutakiwi kuamini haraka haraka watu kukutana nao kwenye mahusiano alafu haraka tu anahitaji labda mkutane kimwili au kwenye swala la tendo la ndoa. Tabia nyingine tena ya mtu ambaye asiyefaa kuaminika au hatupaswi kumtilia manani, na pia hutakiwi kumwamini moja kwa moja mtu wa namna hii. Mtu ambaye anasema mabaya wengine kipindi akiwa yupo na wewe. Mtu wa namna hii inabidi wewe unamwangalia sana, kwa sababu hebu jaribu kuimagine kwamba anapokuwa yuko sehemu tofauti na wewe, vipi kuhusu wewe? Watu wa namna hiyo hautakiwi hata siku moja kuamini. Mtu ambaye anasema mabaya, anakusema mtu ambaye anasema mabaya ya wengine akiwa yuko na wewe. Hii ni aina mojawapo tena ya tabia ambayo hatupaswi kumwamini mtu akiwa nayo. Ni ile tabia ya mtu kuwa muda mwingi kuna simu yake anachati ukiwa upo naye, lakini akiwa yuko mbali na wewe, ukituma message labda inachelewa sana kujibiwa, ukipiga simu inachelewa sana kujibiwa, alafu kipindi yuko na wewe mara nyingi sana unamwona anatumia simu yake. Mtu wa namna hii kama ni mpenzi wako, rafiki yako, inabidi sana uwe naye makini, na pia haupaswi kumwamini sana. Tabia nyingine tena ya watu ambao wasiofaa kuaminika ni tabia ile mtu anakuwa anakutafuta tu pale kipindi akiwa ana shida na wewe. Watu wa namna hii huwaga wanafikiria kwamba ni wale watu ambao mara nyingi huwaga wanaona kwamba kwao huwezi kuwachomolea. Na watu wa namna hii huwaga wanakutafuta tu kipindi ukiwa na shida zao. Basi watu wa namna hii huwaga wanakuwa wanakutumia. Akishajua kwamba huyu hawezi kunichomolea tu basi, akipata shida anakutafuta au anakupigia tu simu. Hii ni aina ya tabia nyingine ya watu wasiofaa kuaminika. Unakuta mtu anaonyesha kwamba anakupenda sana. Tumejua kawaida binadamu huwaga wanaonyesha upendo tu endapo kuna kitu anakihitaji kutoka kwako. Huyu ni mtu ambaye anajifanya anakupenda sana lakini hamna upendo wa kweli. Yaani anakuwa tu unaona kabisa mtu ananipenda sana mpaka unashangaa. Watu wa namna hii pia hutakiwi kuamini, hutakiwi kuwaamini. Kwa sababu tunasemaje hutakiwi kuamini watu wa namna hiyo? Upendo wa kweli haujifichi hata siku moja. Unajifanya wanakupenda sana. Watu wa namna hiyo hutakiwi kuamini katika maisha yako hata siku moja. Ninaposema kuwaamini, hutakiwi kuamini haimaanishi kwamba ujitenge nao, hapana. Unaishi nao lakini unaishi nao kwa kutumia akili tu ya ziada. Aina nyingine ya tabia ya watu wasiofaa kuaminika ni watu ambao hawana huruma. Unaweza ukakuta mtu anafuga labda mbwa au anafuga paka, lakini jinsi anavyomtreat unaweza ukapata di wasiwasi. Shanga anampiga, hampi chakula kwa muda ambao unastahili, au labda mtu anaishi na ndugu yake, hampi ushirikiano, anamnyima chakula. Watu wa namna hii hutakiwi kuwaamini hata siku moja kwenye maisha yako. Umeshawahi kujiuliza kwamba kuna watu ambao wanabadilika tabia, wanajibadilisha tabia? Hii ni aina ya tabia nyingine tena ambayo hautakiwi kuwaamini. Unakuta mtu anafika kazini anakuwa na tabia nyingine, akirudi nyumbani anakuwa na tabia nyingine. Hii ipo sasa kwa wanafunzi. Unakuta labda mwanafunzi akifika, au wanafunzi wa chuo, anafika chuo kule anajidai kwamba yeye maisha mazuri, sio na nini. Kwa namna nyingine tunaweza tukaita watu ni watu ambao wanaishi maisha fake. Hutakiwi kuamini mtu ambaye anaishi maisha fake hata siku moja. Muda wote anakuwa anaigiza. Kwa hiyo hii ni aina nyingine tena tabia ambayo ya mtu hatakiwi kuaminiwa kwenye jamii. Ndio maana nimejaribu leo kuleta hizi tabia kwenu, at least watu wanakuwa Aware, yani wanakuwa wako na tahadhari na aina hii ya tabia za watu ambao. Tunapokuja kwenye swala zima la upendo, upendo huanza ndani yako halafu sambaa nje kwa watu. Hii ni aina ya tabia nyingine ya watu ambao hawatakiwi kuamini. Watu ambao hawajali wazazi, ndugu au watoto zao. Hebu imagine mtu hamjali mzazi wake, mtoto au ndugu yake tu wa karibu. Vipi kuhusu wewe rafiki au jamaa? Hii ni tabia nyingine ambayo mtu anakuwa nayo, hutakiwi kumwamini. Watu ambao hawajali wazazi wao, watoto wao na ndugu zao wa karibu. Hutakiwi kuamini watu wa namna hiyo hata siku moja. Aina na tabia nyingine ya mwisho ya watu ambao hawatakiwi kuwaamini ni mtu ambaye unashuhudia zaidi ya mara, yani mtu ambaye mara kwa mara huwa unamshuhudia anadanganya. Kudanganya kupo. Sometimes unaweza kuwa unadanganya mtu ili mradi uepushe kitu fulani, labda shari au ugomvi na vitu vingine, lakini unakutana na mtu anadanganya, yani muda mwingi uko naye unaujua ukweli, lakini unamsikia anaongea kabisa kitu hiki ni cha uongo, na unajua kabisa kwamba huyu anadanganya. Hii ni aina nyingine ya tabia ya watu ambao hautakiwi kuamini kabisa. Napokuambia kwamba hutakiwi kuamini, haimaanishi ujitenge nao, kwa sababu kuna watu ambao hauwezi kuepuka katika maisha yako na wanafanya zile tabia ambazo za watu wasiotakiwa kuaminika. Huwezi kumwepuka mjomba wako, huwezi kumwepuka babako mdogo, huwezi kumwepuka dadako. Kwa hiyo hizi ni aina ya tabia ambazo tumezileta leo kwenu ili watu kuwa makini nazo tu na kujua at least ukiangalia hii video itakuwa imekusaidia kitu fulani na kujua baadhi ya tabia ambazo unatakiwa kuwa nazo makini ukiziona kwa watu. Kwenye quote of the day leo, usimsaidie mtu ukategemea kwamba atakuja kukulipa ule msaada. Hapana. Kwa maana nakukumbusha tu, hata kwenye yale madeni ambayo huwaga mnaidiana kulipana, kuna muda inatokea mtu hulipwi lile deni. Na hizo ndo zilikuwa aina ya tabia za watu wasiofaa kuaminika. Baada ya hapo, stay there. Kuna kitu kizuri leo tunakuletea. Hicho kitu kinaitwa The Legend. Tutakuwa tunakuletea kila baada ya kipindi. Kama tayari utakuwa umeridhika na umeshafurahia somo letu la leo, basi kaa hapo usubiri The Legend, uone ni nini tumekuletea Brainstech. Karibu sana. Na leo kwenye Legend tunakuletea mtu mmoja hivi ambapo mnamo mwaka 1960 Oktoba ilikuwa ni 18, Bwana Eugene Van Varenberg na bibie Eliana Van Varenberg walipata mtoto wao ambaye anajulikana kama Jean Claude Camille Francois Van Varenberg ambaye ni maarufu kwa Jean Claude Van Damme, ndipo alipozaliwa. Huyu kijana baada ya kufika umri wa miaka 11 huko mjini Brussels huko Ubelgiji, Belgium tunaita kwa Kiingereza. Alipofika umri wa miaka 11, baba yake akaona ampeleke kwenye masuala ya karate, martial arts, kwa sababu alimuona ni kijana ambaye yuko dhaifu, kwa hiyo akaona kama kule ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Ndipo hapo alipofika umri wa miaka 11 akampeleka kwenye chuo kimoja hivi Ubelgiji kule kule, chuo cha taifa kile cha mambo ya karate. Akampeleka kule akaanza kupigana pigana. Alipofika umri wa miaka 15, ilikuwa ni mwaka 1975, ndo akaanza mapambano yake ya amateur, ambapo alipigana mapambano 44 akashinda mapambano, alipigana mapambano 48 akashinda mapambano 44 akapoteza manne. Baada ya hapo ndipo sasa alipoanza kupigana masuala ya kickboxing. Baadaye hapo akaanza kupigana masuala ya kickboxing. Kickboxing akaenda akapambana pale mapambano 19, akapoteza mapambano moja, na maana akashinda mapambano 18. Mnamo mwaka 1977 ndipo jamaa aliposhinda Mr. Belgium kwenye mambo ya bodybuilding haya. Na kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1979 huyu bwana ndipo alipoanza masuala ya kucheza movie. Alionekana kwenye movie moja inaitwa Woman Between Wolf and Dog. Hii ndio movie ya kwanza kabisa, lakini hakuwa kama main character. Lakini ilipofika mwaka 1982 ndo akaachana na masuala ya kupigana kickboxing haya, akawa anauza maua kwenye migahawa. Akafanya hiyo mambo kabla ya kuanzisha gym yake. Baada ya hapo yeye na rafiki yake mdogo wa utotoni anaitwa Micho Kiss nafikiri. Micho Kiss, yes. Ikabidi wakaambiana na mwenzake pale kwamba waende zao Marekani.
Kwenda kwenye masuala ya kuigiza, kwa sababu tayari jamaa swala la kuigiza tayari ilikuwa amesha nani, yani ameshalikubali. Ulipofika sasa baada wakakaa kule Marekani baada kama miaka 2. Ulipofika mwaka 1984 ndipo jamaa sasa akaanza kucheza movie ya kwanza kabisa inaitwa Breaking. Inaitwa Breaking ile movie ndio movie ya kwanza kabisa jamaa akacheza pale. Ilitolewa na Cannon Film nafikiri ilikuwa hii kipindi hicho. Enzi za zamani sana, hata kabla sisi tulikuwa tujazaliwa bado. Baada ya kutoa ile movie jamaa akakutana na Chuck Norris ambaye pia ni mwigizaji wa filamu, akawa ni marafiki. Basi jamaa pale akawa ni bouncer mlangoni pale, akawa ni bouncer mule kwenye ile kama ni bar ya nani ya Chuck Norris, club fulani hivi. Baada ya hapo ndo uhusiano sasa wa Chuck Norris na Van Damme ulipoanzia hapo. Kwenye The Legend tutaendelea next year, kwenye next lesson. Baada ya kuisha lesson yetu itafuata quote of the day, alafu itafuata The Legend kama kawaida. Asante, asante na karibu sana tena kwenye kipindi chetu hiki cha Brains Tech. Kama kawaida tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter Ofmae Brains Tech YouTube. Usiache kusubscribe, comment. Kama umependa somo letu unaweza kulike. Kama haujapenda unaweza kutuambia ni nini tuongeze ili uwe nayo unazidi kufurahia kipindi chetu. This is Brains Tech, nawapenda sana.